Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Young Africans akaibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya EF. EF anaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu vya Young Africans. Ni timu ambayo inaongezeka, ambayo imepoteza mabao mengi zaidi dhidi ya Young Africans, mnara wa 5G. Sasa sisi tuko hapa J&R Mtita TV kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika mchezo huu, lakini bao la tano Young Africans imezua gumzo kubwa zaidi hususani katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wakisema ni bao halali, lakini baadhi ya mashabiki wakipinga wakisema Young Africans wamebebwa kwenye bao la tano ambao wamelipata katika mchezo wa leo. Kwako, kwa namna ambavyo umelitazama, umelionaje bao la Young Africans la tano ambalo limewekwa wavuni na Max Nzengeli Mpia, waziri wa kazi maalum? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Mimi niko hapa kuweza kuletea stori mbalimbali ambazo wadau wa soka na wachambuzi wa soka wameweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na ukurasa wa Instagram wa George Ambangile, mchambuzi wa soka kutoka Wasafi FM, ameweza kuandika jinsi Yanga alivyoanza mchezo, ulikuwa unaona kabisa nia yao ilikuwa ni nini, ni kuonesha performance ya daraja la juu sana, halafu matokeo yatajieleza yenyewe. Ukiona uwanjani kuna Aziz na Pacome, maana yake fullbacks wanakuwa jukumu lao ni kudumisha mapana ya uwanja, kuwa kama wingers. Kwa kesi yao leo jukumu lilikuwa kubwa sana kwa Kibabage kuliko yao. Kwa nini? Kwa sababu upande wa yao una Musonda. Jambo la kwanza, Kibabage jukumu la kuwa kama winga wa kushoto Yanga wakiwa na mali, ila Pacome apate uhuru wa kuingia ndani kuungana na Aziz Ki inasaidia nini? Akauliza George Ambangile. Jambo la pili, wachezaji wako bora wa viungo wanakuwa maeneo hatari zaidi, tena karibu karibu, ambapo pia wanakuwa option nyingi zaidi za kupasia mpira. Jambo la tatu, runners Kibabage, Clement Musonda na kutoka kwenye kiungo cha Mudathiri, maana yake Yanga katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa EF wanakuwa na wachezaji wasiopungua 6 na muundo wa ulinzi wa wachezaji 4 yao Dickson Job, Baka pamoja na Sure Boy. Kama mtu hajaangalia mpira anaweza hisi EF hawakufanya lolote uwanjani, lakini ukweli ni kwamba kukosa ufanisi mbele ya goli ndio umefanya Diarra kuondoka na clean sheet. Kuna nyakati kadhaa ambazo walikuwa wanawafunga Yanga kwa kutumia, jambo la kwanza, combination play, hasa kutoka kwenye kiungo na wings, wingers na fullbacks, ambayo ilikuwa inawasaidia kuipita safu ya kiungo ya Young Africans. Jambo la pili, kwa kutumia dribbling ya wachezaji wao wenye ufundi kuishinda pressing ya Yanga na kuharibu muundo wa ulinzi wa Yanga. Jambo la tatu, cross walizokuwa wanapiga zinafika kabisa kwenye penalty box. Shida ni umaliziaji tu kwa EF. Akaandika, shida kwa EF ilikuwa ni space walizokuwa wanaacha baina ya mistari yao mitatu, ilikuwa too much, hasa kipindi cha pili kwenye counter attack Young Africans walikuwa wanazitafuna sana zile space. Note, jambo la kwanza, runs za Mudathiri leo kirahisi angepiga mbili pekee badala ya lile moja. Jambo la pili, nimevutiwa na kikosi cha EF, kina mchanganyiko wa wachezaji wenye sifa tofauti tofauti kiasi kwamba inasaidia kujenga timu nzuri. Jambo la tatu, Home karuhusu magoli, lakini kama sio umahiri wake basi ni nyingi zaidi ya hizo. Jambo la nne, Sure Boy good game. Jambo la tano, Pacome kuna ambacho kimebaki cha kumwelezea, amejaribu kuweza kuuliza George Ambangile. Jambo la sita, hat trick ya assist kwa Aziz Ki na goli, what a performance. Full time Yanga 5 EF 0. George Ambangile ameweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa namna ambavyo yeye ameweza kuzitazama dakika 90 the Young Africans ambaye alikuwa anamkaribisha EF Football Club katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma ujumbe wako mfupi. Wewe mechi ya leo umeitazama vipi na magoli ambayo yamepatikana, una maoni gani juu ya kiwango cha Young Africans, lakini pia una maoni gani juu ya kiwango cha Ihefu Football Club? Cha msingi tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saluni. Hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote hususani waishio katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofa zinaendelea hivi sasa. Kwa upande wa saluni za kike unaweza kupata simple makeup kwa shilingi 5,000, lakini pia unaweza kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Saluni za kiume unaweza kunyolewa mtindo wowote ule wa kisasa ambao wewe unahitaji kwa nguvu ya buku mbili tu, lakini Black Magic ni mwendo wa buku mbili mbili hapa ndani ya J&R Mtita Unisex Saluni. Kuosha ni bure kabisa saluni za kiume. Una wahudumu ambao wamejipanga vyema zaidi kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Cha msingi tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu yako, kama ni Buguruni Lozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtono. Lakini katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.